Wakati polisi wakiendelea kuchunguza kiini cha kifo cha mkazi mmoja wa kijiji cha Mshiri wilayani Moshi anayedaiwa kuuawa na walinzi wa hifadhi ya taifa ya mlima Kilimanjaro KINAPA, wakazi wa kijiji hicho wameiomba serikali mkoani Kilimanjaro kuingilia kati mahusiano yanayolegalega baina yao na hifadhi hiyo. Mkazi huyo Frederick Mosha anadaiwa kuuawa na askari wa hifadhi hiyo wakishirikiana na askari wasaidizi wa hifadhi hiyo. Enos Masanja anaarifu zaidi.
Kijiji cha Mshiri ni miongoni mwa vijiji 88 vinavyozunguka hifadhi ya taifa ya mlima Kilimanjaro. Wakazi wa kijiji hicho wanaonekana kukasirishwa na tukio la hivi majuzi lililogharimu maisha ya mkazi mmoja wa kijiji hicho. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira ametembelea kijiji hicho na kuwapa pole wafiwa huku akiwasikiliza wananchi hao.
Niliposikia yoe nikaenda nikakuta kijana mwenyewe amelala serious. Nikauliza ile kijana, imetokea nini? Mtoto wetu afe, ametoka wapi? Ni uhakika nasema ni uchungu, watoto wetu wanafia msituni na sisi tunasema ni ujirani mwema, na ujirani mwema tunaishi vizuri, hatuna ubaya na ujirani mwema jamani. Na aliposhikwa sasa, saa hizo aliposhikwa kama saa 5 ndio amepotezwa huko, saa 11 ndio tunaletea maiti. Ni hakika kweli.
Sasa hebu oneni huo uchungu. Mtu anakuletea mtu akiwa amekufa, anakwambia anaenda kumtupa msituni. Ina maana sio mara ya kwanza kufanya tukio la namna hiyo.
Wakisha tukuta jamaa zetu hawa, ni wewe mguu wako kutoe hapo au cha moto kikukute. Sasa leo mama, tunashukuru Mungu wewe kukuleta. Leo ni mkuu wetu wa mkoa wa nne. Tunakuomba utupe ridhaa ya kuingia hapa kwenye Half Mile kusalimu jamaa, ndugu na marafiki.
Hakuna kuharibu maisha, hakuna kuharibu uhai, na atakayeharibu hata na yeye atashughulikiwa. Ijapo haimrudishi mwenzetu wala haitarudisha maisha kuwa yale yale kama yalivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo hilo linabaki hivyo. Na sasa kwa sababu kama tulivyosema, uchunguzi unaendelea, tusiharibu uchunguzi.
Tayari jeshi la polisi limewakamata watuhumiwa watatu ambao ni askari wasaidizi katika hifadhi hiyo kwa uchunguzi zaidi. Enos Masanja, Azam News, Moshi.